Mimi naitwa Josia Steven Kasasi, ni mkufunzi wa makipa Tanzania. Hapa tunaendesha kozi ya goalkeeping katika level ya Diploma D. Ni mwendelezo wa kozi ambazo mwanzoni zilikuwa zinafanyika, lakini sasa tumefanya kozi kwa utaratibu. Yaani tuna Diploma D, tuna Diploma C, alafu tuna Diploma B. Baada ya hapo ndio tunakwenda kwenye kozi za CAF level kwenye goalkeeping. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kozi ambazo tumefanya. Miezi miwili iliyopita tulikuwa na kozi nyingine hapa Diploma B ya darasa la watu ambao mimi kwa kushirikiana Mwalimu Haruni tumekuwa tukiendesha kozi hizi hapa Tanzania. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wake na hili ni darasa la Diploma D, lina washiriki wasiopungua 15. Faida ya kozi hizi ni kwamba tunapata nafasi ya kuandaa walimu waende wakatusaidie kuandaa magolikipa kwa ajili ya nchi yetu, lakini pia na wao kupata elimu ya goalkeeping, kwa sababu walimu wengi Tanzania au watu wengi Tanzania wamekuwa na uhitaji mkubwa wa kozi za goalkeeping, kwa maana ya kwamba kuja kwake katika nchi yetu imekuwa ni mara moja moja sana, ingawa ukichukua statistic katika nchi nyingi za Kiafrika, ukiondoa South Africa, Tanzania ni nchi pekee ya pili ambayo tumeendesha kozi nyingi za goalkeeping. Tumepata kozi nyingi za FIFA, lakini pia za locally ambazo tumeendesha. Tuko mbali zaidi ukifananisha na nchi zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine wao hawajafanya hata hizi kozi. Kwa hiyo faida watakaoipata walimu watakapotoka hapa, moja, wanapata maarifa na namna gani ya kwenda kuandaa magolikipa katika umri tofauti tofauti, kuanzia miaka 6 mpaka 8, 9 mpaka 11, 12 mpaka 15, 16 mpaka 19 na kuendelea huko juu. Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa ambayo nadhani walimu wanaenda kuipata, lakini pia wanaenda kujifunza mbinu na mbinu tofauti tofauti, kwa sababu goalkeeping inabadilika, techniques zinabadilika kila inapoitwa leo. Kwa hiyo kuna maarifa mapya, kuna vitu vipya vinaongezeka kila inapoitwa leo kwenye idara hii ya goalkeeping.
Sawa. Coach, kuhusiana na goalkeeping Tanzania tulikuwa na makipa bora, kina Juma Kaseja, walikuwa kina Mambo Sasa, walikuwa kina Pondamali, lakini kuanzia kizazi hiki cha sasa hivi tumekuwa tutoe sana fursa kwa magolikipa wazawa. Tutazama timu zetu zinaongoza kuwa na magolikipa wa kigeni. Kwenye timu 16 za ligi kuu, basi ni timu tatu ama nne ndizo ambazo zina magolikipa wazawa, lakini timu zote zina magolikipa wa kigeni na huwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Athari yake ni ipi?
Moja ya athari kubwa inayotokana na uwepo wa wageni wengi especially makipa kwenye nchi yetu ni kwamba tunashindwa kupata makipa wa ushindani kwenye timu zetu za taifa. Hii inatokana na nini? Moja ya changamoto tulizokuwa tunazipata ni maandalizi ya hawa magolikipa. Namna gani wanaandaliwa na wanapokuja kucheza kwenye ushindani wanakutana na watu wa aina gani? Makipa wetu wengi hawana consistency katika performance kwa sababu ya maandalizi walioyapata tangu angali wadogo. Waliocheza nyuma, ukiangalia kina Mwameja, kina Manyika na wenzake, kizazi chake kurudi nyuma, utaona walikuwa wanacheza kwa ushindani sana. Walikuwa wanacheza kwa ushindani, lakini walikuwa wanacheza, nitumie kauli ya kusema wana passion kutoka moyoni. They were doing well kwa sababu walikuwa wanaweza kufanya kile ambacho wanakipenda. Mpira ilikuwa ni kama fun, ni kitu kinachotoka ndani ya moyo. Currently mpira umekuwa ni biashara professionally. Lakini makipa wetu, changamoto ambayo nadhani tunaiface, tunaiona ni wavivu. Moja ni wavivu, lakini pili ni watu wa kuridhika mapema, hawataki kushindana. Leo anakuja kipa mgeni, anakuta kipa mzawa, hutaki kuonyesha ushindani wa kushindana naye, na unaamini tu kwa sababu huyu amekuja mgeni basi wewe una relax. Kama tungekuwa tunakubaliana kuingia kwenye ushindani wa kushindana, sidhani kama tungekuwa tunapata makipa wachache kwenye nchi yetu ambao wangekuwa wanacheza ligi kuliko wageni. Na hata hao wageni wangekuwa wakija, basi wangekuwa wanajua kabisa kwamba hapa Tanzania kuna watu ambao pia na wao wanapambana katika kupambania nafasi zao. Sasa wageni wakishakuja, wakishapewa nafasi ya kucheza, au wenyeji tulionao wana relax kwa sababu ya uvivu. Uvivu kwenye mazoezi, lakini pia asilimia kubwa unaona Wanafanya makosa yale yale ya kujirudia ambayo hata walimu nadhani wanapokuwa wanarekebisha kwenye viwanja vya mazoezi ni kwa asilimia ndogo sana unakuta wanafanyia kazi. Kwa hiyo changamoto kubwa hii imetuonyesha wazi kwamba baada ya muda mfupi tusipochukua jitihada binafsi za kuweza kuona tunaisimamisha namna gani hii idara na hawa makipa tunawasaidia, tutapata shida sana kwenye timu zetu za taifa. Assume leo Aishi Manula anaumia au Aishi Manula anatoka, wanaokuja kumfanya backup ya Aishi Manula wameandaliwa kwa kiasi gani? Ni changamoto. Lakini je, wanaweza kuperform sawasawa na vile ambavyo tunaamini kwamba Aishi Manula ana perform? Si another challenge. Kwa hiyo tunapoendesha kozi kama hizi, maana yake tunategemea tutapata walimu wanaoenda kutusaidia kuandaa hao makipa ndani ya miaka mitatu minne ijayo mbele, at least tuwe na group kubwa la makipa ambao wameandaliwa katika misingi na nchi isipate tatizo na isipate changamoto kwenye idara hii. Sisi tuna host AFCON 2027, lakini tunahitaji kuchukua jitihada madhubuti kwa ajili ya kuandaa watu kwa ajili ya AFCON tunayoihost hapa Tanzania. Makipa tulionao tunahitaji kuandaa kikweli kweli, yani. Wote tumeshuhudia mashindano haya ya AFCON yaliyoisha, yaliyotokea Ivory Coast. Unaona performance ya makipa walio katika zile nchi. Unamuona Lonwell, unamuona Nwabali, unamuona kipa wa Ivory Coast, unamuona kipa wa Congo, namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wanaperform. Aishi amekwenda kwenye mashindano, kuna vitu amejifunza. Unamuona Aishi mechi ya kwanza alivyokuwa, lakini umeona mechi zingine zilizofuata alivyoweza kuanza kuperform kutokana na nature ya mashindano. Tuna kazi kubwa ya kuandaa watu, sio tu kwa ajili ya ushindani wa makipa wageni wanaokuja kwenye nchi yetu, lakini pia kwa ajili ya faida ya timu zetu za nini, za taifa.
Kwa majina naitwa Zela Steven, nimetokea Morogoro, kituo cha academy kinaitwa Mteule Secondary Football Academy. Mimi mafunzo nayazungumzia kwa uzuri, yamekuja wakati sahihi na yamekuja vizuri pia. Tunasema hatuna timu bora bila golikipa bora. Kwa nafikiri hii program au project ya kutrain magolikipa coach ni nzuri. Tutaenda kutengeneza magolikipa wetu vizuri ili kutengeneza timu zetu ziwe nzuri, ziwe bora zaidi. Yeah.
Golikipa wa kike ambaye aliweka historia na kocha wa magolikipa wa kike mwanamke ambaye alipata nafasi ya kufundisha ligi kuu ni Fatma Omar ambaye sasa hivi ni kocha wa Simba Queen. Yeye ndiye alikuwa mwanamke kocha wa kike wa kwanza kwenye Premier League kufundisha timu ya KMC ikiwa na kina Juma Kaseja. Nini kimekuvutia zaidi akutamani kuwa mwalimu wa magolikipa?
Kutoka kwa Fatma vimenivutia vingi. Kwanza unajua wanawake vile yani kuna kwa kujilet down vile, lakini mimi vimenivutia vingi. Ana passion afu ni vile talented. Yeah. Kikubwa ni passion, mimi nivutia passion yake. Yep.
Ulikuwa unamfuatilia Fatma Omar?
Yeah, namfuatilia.
Nini unachokipenda kutoka kwake?
Mimi ninachokipenda kutoka kwake anajiamini na yani anajiamini, yani of course anajiamini, hicho tu kikubwa. Afu ana ujuzi, ana passion, anakipenda kile anachokifanya na ndio maana anakifanya. Yeah.
Sawa, unazungumziaje magolikipa wazao? Neno lako ni lipi?
Magolikipa.
Neno lako kwa magolikipa wazao.
Neno langu kwa magolikipa wazawa, tunaenda kubuild it.
Unatuahidi hivyo kwenye AFCON.
Yeah. AFCON ni muhimu safari hii, tunaenda kujenga, tunaenda kutengeneza timu bora lakini kupitia magolikipa. Tunaanzia namba 1 afu tunakuja kutengeneza timu.
Nimependa kauli yako. Hebu irudie tena.
Ipi?
Hawezi kuwa timu bora.
Hatuwezi kuwa na timu bora bila golikipa mzuri.
Shukrani.
Asante.